Nigeria yaendelea na zoezi la kuhesabu kura baada ya uchaguzi mkuu. G20 washindwa kupitisha tamko la pamoja baada ya upinzani wa China kuhusu vita Ukraine. Na boti ya wahamiaji yapinduka Italia, watu 30 waangamia. Habari kamili. Lagos. Nigeria imeendelea na zoezi la kuhesabu kura leo Jumapili, ikiwa ni siku moja baada ya kufanyika uchaguzi wenye ushindani mkali wa historia kati ya wagombea watatu wanaowania kiti cha urais wa taifa hilo linaloongoza kwa idadi ya watu barani Afrika. Wapiga kura wapatao milioni 90 wameshiriki uchaguzi wa siku ya Jumamosi ambao ulifanyika kwa amani, ingawa ghasia kidogo, hitilafu za kiufundi na ucheleweshaji wa zoezi katika baadhi ya maeneo ziliwalazimu wengi kusubiri hadi jioni ili kupiga kura. Baada ya mihula miwili mfululizo chini ya Rais Muhammadu Buhari, Wanigeria wengi wanatumai kiongozi mpya anaweza kufanya vizuri zaidi kukabiliana na hali ya ukosefu wa usalama, ukosefu wa ajira na kuongezeka kwa umasikini unaolitesa taifa. Mafanikio katika zoezi la kidemokrasia Nigeria unafuatiliwa na mataifa mengi Afrika Magharibi, ambako mapinduzi ya kijeshi nchini Burkina Faso na Mali na kuongezeka kwa vurugu za wanamgambo wa Kiislamu vimerudisha nyuma demokrasia katika ukanda huo. Bengaluru, India. Mawaziri wa fedha wa kundi la mataifa 20 yaliyoendelea na yanayoinukia duniani G20 wameshindwa jana kupitisha tamko la pamoja kuhusu uchumi wa dunia baada ya China kutaka kupunguza uzito wa kauli juu ya vita vya Ukraine. Kwa upande wake, Urusi ilizituhumu Marekani na Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa ya kundi la G7 kuvuruga mkutano huo kwa kujaribu kulazimisha tamko la pamoja kuhusu Ukraine. Baada ya kukosekana tamko la mwisho lililoafikiwa, rais wa sasa wa G20 India alitoa muhtasari kwa mwenyekiti ambao ulisema wanachama wengi zaidi walilaani vikali vita nchini Ukraine na kulikuwa na tathmini tofauti kuhusu hali ya vikwazo kwenye mkutano huo wa siku mbili. Tanbihi ya taarifa hiyo ilisema aya mbili katika muhtasari kuhusu vita ambazo ilisema zilichukuliwa kutoka azimio la viongozi wa G20 mjini Bali mnamo mwezi Novemba zilikubaliwa na nchi zote wanachama isipokuwa Urusi na China. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesifu awamu 10 ya vikwazo vilivyotangazwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi vikilenga sekta za kijeshi na fedha, na kusema taifa hilo alilolitaja la kigaidi alitofanikiwa katika uvamizi wake. Miongoni mwa mambo mengine, Umoja wa Ulaya unawekea vikwazo watu wengine 87 na mashirika 34 ambayo unayazingatia kuwa yanachangia kwa njia moja ama nyingine katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ikiwemo benki ya Alfa ambayo ni ndiyo benki kubwa zaidi ya kibinafsi nchini Urusi. Naibu mawaziri, maafisa wa serikali ya Urusi, wale wanaohusika kuwapeleka kwa lazima watoto wa Ukraini nchini Urusi na kuwaasili, na wanachama wapya wa baraza la shirikisho la Urusi pia wamewekwa kwenye orodha ya vikwazo. Wakati huo huo, pia rais huyo wa Ukraine alisisitiza juu ya hatua dhidi ya sekta ya nyuklia ya Urusi, akisema awali kupitia mtandao wa Twitter kwamba nchi yake inatarajia hatua madhubuti dhidi ya shirika la serikali la Rosatom na sekta ya nyuklia ya Urusi kwa ujumla wake. Rome. Watu wasiopungua 30 wamekufa katika ajali ya boti ya kusafirisha wahamiaji ambayo imepinduka karibu na pwani ya Italia. Shirika la habari la ANSA lilitangaza taarifa hiyo limesema miili 27 ilisombwa na maji ya bahari hadi kwenye ufuko wa Steccato di Cutro, mji wa kitalii ulio katika mkoa wa Crotone, na miili mingine ilionekana ikielea baharini. Kulingana na shirika jingine la habari, boti hiyo ilikuwa ikiwabeba watu zaidi ya 100 na wapatao 50 wameokolewa wakiwa hai. Shirika hilo limesema wahamiaji ndani ya boti hiyo walikuwa wakitokea Iran, Pakistan na Afghanistan na ilikwenda mrama baada ya kugonga mwamba kutokana na kuchafuka kwa bahari. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Rome.
Mkuu wa shirika la mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP David Beasley amesema hali aliyoikuta katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria ni mithili ya mazingira ya gharika. Matetemeko makubwa yalianza Februari 6 yalizikumba Uturuki na Syria na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50,000 mpaka sasa kulingana na takwimu zilizotolewa Ijumaa. Beasley amesema baada ya kuzuru mji wa Antakya katika mkoa wa Hatay nchini Uturuki kwamba alichokiona kinatisha, akielezea kiwango cha uharibifu kisichomithilika. Afisa huyo aliongeza katika taarifa yake kuwa hali kwenye eneo hilo upande wa Syria ilifikia janga juu ya janga, akimaanisha miaka 12 iliyopita ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Amani. Jordan imeandaa mkutano hii leo kati ya maafisa wa juu wa kisiasa na usalama wa Israeli na Palestina kujadili namna ya kusitisha vurugu zilizoongezeka hivi karibuni ambazo zimechochea hofu ya kusambaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maafisa wa Jordan wamesema mkutano huo wa siku moja unafanyika katika bandari ya Aqaba iliyoko bahari ya Sham utahudhuriwa na mshauri wa Rais Joe Biden kuhusu kanda ya Mashariki ya Kati Brett McGurk pamoja na wawakilishi wa pande muhimu za kikanda. Mazungumzo hayo ni sehemu ya juhudi za kidiplomasia za Jordan na Marekani pamoja na washirika wa kikanda Misri kurejesha utulivu nchini Israeli na katika maeneo ya Wapalestina ya ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi pamoja na kuaminiana kati ya pande mbili. Na hatimaye Dublin. Waziri Mkuu wa Ireland amesema Uingereza na Umoja wa Ulaya zinakaribia kukamilisha mazungumzo juu ya kurekebisha sheria za biashara za baada ya Brexit kwa ajili ya Ireland Kaskazini na kwamba makubaliano yanawezekana kuafikiwa katika siku zijazo. Kasi imekuwa ikiongezeka kwa wiki kadhaa kuelekea makubaliano ya kupunguza ukaguzi wa kibiashara ulioanzishwa chini ya itifaki ya Ireland Kaskazini ambao ni utaratibu uliofikiwa kuepusha udhibiti mkali wa mpaka na mwanachama wa Umoja wa Ulaya Jamhuri ya Ireland baada ya Uingereza kujitoa katika wanachama wa umoja huo mwaka 2020. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Karibu msikilizaji katika makala nyingine ya Afrika wiki hii ambamo tunakumbushana juu ya matukio muhimu ya Afrika tuliyokuletea katika ripoti zetu mnamo wiki hii inayomalizika. Miongoni mwa hayo ni kuhitimishwa kwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, ambapo yaliyojadiliwa ni pamoja na mizozo katika sehemu mbalimbali za bara hilo, kukemea mapinduzi ya kijeshi na kupigia debe demokrasia. Lakini je, hali ya demokrasia ikoje Afrika?
Kwa kweli mimi nadhani suala la demokrasia kwa Afrika ni suala ambalo lingehitaji mafunzo mapya, kwa sababu tunatafsiri demokrasia kama uchaguzi. Kwa hiyo ukitizama viongozi wa Afrika zungumza demokrasia ni maneno ambayo wao wamechukua kama siasa, ni kuzungumza bila kutekeleza.
Mengine ni usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Somalia, operesheni dhidi ya uhalifu wa kutumia silaha huko Kenya, na nchini Tanzania serikali yajiunga na jukwaa la mijadala maarufu kama Clubhouse. Undani wa haya na mengineyo, baki nami.